Nyuma ya kila hatima ya mtoto inayofunguka mapema, yuko mzazi ambaye amefanikiwa kujua jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Mzazi makini anapaswa kujua umuhimu na ulazima wa maombi yake kwa mtoto. Asubuhi na mchana, fundisha mtoto wako kwa maneno, muonye mtoto wako kwa viboko. Usiku pigana vita vya kiroho. Usiku tengeneza madhabahu ya maombi kwa ajili ya mtoto wako. Kuna sababu kama 6 za msingi kwa nini unatakiwa kuwa serious kuweza kumwombea mtoto wako. Sababu ya kwanza, shetani anatafuta kumeza hatima ya mtoto wako tangu akiwa mdogo. Adui hahitaji kusubiri mtoto wako kuanza kuwa na matokeo, mtoto wako kuanza kuwa na progress ili kumshambulia. Adui anaanza kuitafuta hatima ya mtoto wako tangu akiwa mdogo kabisa. Bado hajafanya lolote, bado hajui chochote. As long as adui amesense kuna kitu cha kipekee kwa mtoto wako, adui yuko tayari kuanzisha vita. Ndiyo maana kama mzazi unatakiwa kuinua madhabahu ya maombi ili kumtetea na kumhifadhi mtoto wako. Angalia kilichotokea kwa Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, tutaruka mstari wa 7 hadi wa 8. Maandiko yanasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yesu na Yerusalemu pamoja naye. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraga, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Zingatia neno ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Kilichokuwa kimeonekana kwenye maisha ya Yesu ni nyota. Watu wabaya wakaungana kuanza kutafuta huyu mtoto yuko wapi ili waweze kumwangamiza. Yesu hakuwa amefanya muujiza yoyote, Yesu hakuwa ameponya kipofu, Yesu hakuwa ametangaza kitu chochote. Yuko bado mtoto, ndo kazaliwa. Nyota tu imeonekana, ulimwengu wa giza ukawa tayari umesha respond. Maana yake nini? Adui anafanya vita na hatima ya mtoto wako mapema. Adui hahitaji mtoto wako kuwa wa kwanza darasani ili aanze kumshambulia. Hahitaji mtoto wako kuonekana na hatima kubwa ili kuweza kumshambulia. Adui anaweza kunusa kwa kuona tu nyota yake, anainua vita ili kuweza kufanya nini? Kumshambulia. Maombi yako mzazi ndio atakayomtunza huyu mtoto, ndio atakayomtetea huyu mtoto na kumficha dhidi ya kila ubaya wa adui. Namba 2, kwa nini unatakiwa kuomba kwa ajili ya mtoto wako? Wachawi na watu wabaya wanapenda sana kutumia nyota za watoto wachanga, wanapenda sana kutumia kila kitu kinachopatikana kwa watoto wachanga. Kuna kitu fulani watoto wadogo wanakuwaga nacho. Kama sio wachanga, basi wakiwa kwenye umri wa udogo, umri fulani huu wa miaka 2, 3, 4 na kuendelea. Bado mtoto wako hajafanya vitu vingi, bado mtoto wako hajafanya makosa mengi, bado mtoto wako ana ile freshness ya kuzaliwa. Wachawi huwa wanapenda sana kutumia hicho kitu. Sasa hauwezi ukamtunza mtoto wako kwa kusema tu utamficha ndani. Hauwezi ukahifadhi hatima ya mtoto wako kwa kusema tu hautamuonyesha kwa watu. Lazima uwe mtaalamu kupigana vita vya kiroho kwa ajili ya mtoto wako. Ndio maana ukienda kwenye mikoa mingine utakuta watoto wamevalishwa ilizi, utakuta watoto wamepelekwa tayari wamefanyiwa madawa ya mitishamba. Wewe mtu wa Mungu, miti shamba yako ni kutengeneza madhabahu ya maombi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama mzazi, sikutegemei usiku ukawa unalala masaa yote, unakoroma usiku wote, wakati kuna hatima ya mtoto wako iko kwenye mikono yako. Lazima uweze kutengeneza madhabahu ya maombi ili kumtetea mtoto wako na kila kitu watu wabaya wanachoweza wakatamani kutoka kwa mtoto wako, nyota yake, jina lake, neema aliyokuja nayo duniani na kila kitu ambacho wanaweza wakakipata kwake. Jambo la tatu, kwa nini unatakiwa kuomba kwa ajili ya mtoto wako? Ili kumkinga na kila mifumo ya kurithi. Kila jamii na familia ina mifumo ya kiroho, na hii mifumo ya kiroho huwa inatembea kutoka generation moja kwenda generation nyingine. As long as mtoto wako ana damu ya familia yake, Tabia zilizoko kule, mienendo iliyoko kule, mitazamo iliyoko kule na matokeo ya maisha yaliyoko kwa watu wake yatakuwa sehemu yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa inherited patterns. Hii ni mifumo ya kurithi ambayo inaweza ikaleta tabia ya ulevi juu ya mtoto wako, tabia ya uzinzi, maisha ya umaskini, maisha ya kukosa, maisha ya kutangatanga. Kitu pekee kitakachokusaidia kuweza kutengua hii mifumo, kuweza kutengua hii mienendo ni kuinua madhabahu ya maombi. Angalia kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, maandiko yanasema, nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Yesu. Hii mienendo mibaya inayozungumzwa kwenye hili andiko ndio hiyo tabia za familia, ndio hizo pattern za kifamilia. Mtoto wako anaweza akalisi ulevi, mtoto wako anaweza akalisi uongo, mtoto wako anaweza akalisi tabia ya udokozi, mtoto wako anaweza akalisi maisha ya kutangatanga, anaweza akalisi mfumo wa kutojenga hapa duniani, akaishi maisha ya umaskini, akaishi maisha duni, kwa sababu tu hicho kitu kipo kwa watu wake, as long as ana hiyo damu. Kwa hiyo lazima uinue madhabahu ya maombi kumtenganisha na kila mwenendo ulioko kwenye jina la ukoo wake, kumtenganisha na kila mwenendo na kila tabia iliyoko kwenye damu ya ukoo wake. Uinue madhabahu, utumie damu ya Yesu, uvunje na kuharibu hivyo vitu. Kitu cha nne, kwa nini unatakiwa kuomba kwa ajili ya mtoto wako? Ili kumtetea na kumuhifadhi na magonjwa na kifo cha ghafla. Adui huwa anapenda kukatisha hatima za watu mapema. Adui asubiri mtu awe mtu mkuu ndo aanze kushindana naye. Adui anataka kumkata mtu akiwa mapema kabisa, kumkata mtu kwenye udogo. Kwa hiyo unatakiwa kujua kuna magonjwa ya ghafla, kuna magonjwa ambayo hayana rekodi zinazoeleweka, kuna kifo cha ghafla, kuna ajali zinazopeleka kwenye ulemavu wa kudumu. Hivi vitu vyote lazima uweze kuinua madhabahu kuweza kumkinga mtoto wako na kila shambulizi la ghafla, kila ugonjwa wa ghafla, kila kifo cha ghafla, kila roho ya mauti ambayo adui anaweza akaitumia kuua ndoto zake, kuua hatima yake, kuua chochote ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yake. Ni mpaka umejua kuomba, mtu wa Mungu, ndipo ambapo utaanza kuona uhakika wa future ya mtoto wako. Namba 5, kwa nini unatakiwa kuomba kama mzazi? Ili kumlinda mtoto wako na tabia za makundi na kila kuharibika kunakoonekana kwenye kizazi. Kwa mfano, sasa hivi wazazi wengi na watu wengi wanazungumzia kizazi cha Gen Z. Kuna mienendo, kuna tabia ambayo wako nayo au watoto waliozaliwa kuanzia miaka ya 2000. Sasa mzazi, sio lazima kinachotokea kwa watoto wengine kitokee na kwako. Sio lazima kinachopata watu wengine kiwapate na kwako. Nini maana sasa ya kuwa ndani ya Kristo? Nini maana sasa ya kumwamini Mungu? Nini maana ya neema ya Mungu kuwa kwenye maisha yetu, kama kile kinachotokea kwa watoto wengine kinatokea kwako? Kuharibika wanakoharibika watoto wengine wanaharibika kwako. Uteja, ulevi unaotokea kwa watu wengine unatokea kwako. Mtu wa Mungu, lazima ujue kuomba. Hauwezi ukamlinda mwanao na roho za ushoga, hauwezi ukamlinda mwanao na tabia za lesbian, hauwezi ukamlinda mwanao na ulevi na uteja, hauwezi ukamlinda mwanao na mmomonyoko wa maadili na tabia mbovu zilizoko sasa hivi kama haujajua kutengeneza madhabahu ya maombi. Nimekuambia asubuhi na mchana, muonye mwanao kwa maneno, mfundishe kwa mifano, tumia fimbo kumwelekeza. Usiku inuka, omba kwa ajili yake. Tengeneza madhabahu, kataa hizi tabia za makundi, kataa marafiki wabaya, kataa ya makundi yasiyoeleweka kuwa sehemu ya maisha yake, kataa kufundishwa na dunia kutokutii wazazi, kataa kufundishwa na dunia kutoheshimu Mungu na kukosana na watu. Jambo la sita, unatakiwa kuomba ili kufungua milango ya hatima mapema. Mtoto wako anaweza akacheleweshwa na adui. Moja kati ya shambulizi ambalo adui analitumia ni roho ya kuchelewa. Adui anatumia tena na tena roho ya kuchelewa. Anaweza akamchelewesha mtoto wako kumaliza masomo, kwa Kwa kumfanya kufeli na kufeli na kufeli. Anaweza akamchelewesha mtoto wako kujipata na kujielewa. Anaweza akamchelewesha mtoto wako kupata kazi. Anaweza akamchelewesha mtoto wako kupata kipato. Anaweza akamchelewesha mtoto wako kuoa au kuolewa. Anaweza akachelewesha kila kitu kwenye maisha ya mtoto wako. Ukisoma kitabu cha Mhubiri kinasema kwa kila kusudi kuna wakati na majira kwa kila jambo chini ya jua. Maana yake nini? Mungu ameweka ratiba ya maisha kwenye muktadha wa majira. Mtoto wako akipitwa na majira amepoteza kitu cha msingi sana. Kama mzazi unatakiwa kukataa mtoto wako kufungiwa kwenye muda, kucheleweshwa kwenye majira yake, kupoteza nafasi. So unatakiwa kuomba kwa sababu hizo 8. Yamkini kuna sababu nyingine, lakini hizo 6 ambazo nimefanikiwa kukupa ndizo ambazo natamani sana zikusukume kama mzazi ili kuweza kuomba. Unatakiwa kukemea kabisa makundi mabaya. Unatakiwa kukataa hii mifumo ya kurithi. Unatakiwa kugoma kabisa milango yake ya hatima kuchelewa kupatikana mapema. Unatakiwa kukataa kabisa hizi damu za ukoo kuweza kutokea na zile tabia za kurithi. Sasa naomba nikuonyeshe maombi 8 unaotakiwa kuyaomba tena na tena. Ombi la kwanza, kama mzazi mwenye shabaha, unatakiwa kuifunika hatima ya mtoto wako na damu ya Yesu. Funika hatima ya mtoto wako na damu ya Yesu. Kwa nini unatakiwa kuifunika hatima ya mtoto wako na damu ya Yesu? Damu ya Yesu imebeba ukombozi. Damu ya Yesu imebeba ulinzi. Damu ya Yesu imebeba uponyaji. Damu ya Yesu ni agano. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna sadaka kubwa kama sadaka ya damu ya Yesu. Kwa hiyo kama kuna mchawi alihusika kutengeneza agano, lilitengenezwa kafara, ziliwahi kutolewa sadaka kwenye madhabahu nyumbani kwenu au kwa watu usiowajua, kinyume na mtoto wako, damu ya Yesu inafanya kazi ya kuvunja na kuharibu hivyo vitu. Kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 7, maandiko yanasema katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Ukombozi wa mtoto wako unatakiwa kupatikana kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ombi unaotakiwa kuliomba tena na tena ni kumfunika mwanao na damu ya Yesu. Usiku wakati wamelala, unakuwa unatembea sebleni kwako, unaomba. Wakati mwingine unaingia kwenye chumba chao, unaweka kabisa mikono kwenye vichwa vyao, unasema kwa mamlaka ya jina Yesu nafunika watoto wangu na damu ya Yesu. Mabaya hayatawapata, ninawatenga na kila uharibifu wa dunia, ninawatenga na kila hila za adui, ninakataa maovu kuwapata. Mtu wa Mungu, funika maisha ya watoto wako na damu ya Yesu. Tamkia hatima zao, itamkia kesho yao. Sema, ninaifunika kesho ya watoto wangu na damu ya Yesu. Ninafunika hatima yao na damu ya Yesu. Ninafunika nyota zao na damu ya Yesu. Watu waovu wasiwahi kuwapata, makafara, matambiko yasiwahi kujitokeza kwenye maisha yao, maroho yoyote machafu, maneno mabaya, maagano, matamko ya kipepo yasiwahi kupata nafasi kwenye maisha ya watoto wangu. Ombi la pili, ombi la pili, kataa, komesha na sambaratisha kila kazi ya ibilisi kinyume na mtoto wako. Kataa, komesha na sambaratisha kila kazi ya ibilisi kinyume na mtoto wako. Ibilisi ana kazi zake ambazo huwa anazifanya. Ana mipango yake anaipanga. Ana michongo yake anaitengeneza. Mtu wa Mungu, hapa duniani unatakiwa kujua mtoto wako anaweza akaongozwa na kusudi la Mungu. Mtoto wako anaweza akaongozwa na kusudi la watu. Mtoto wako anaweza akapatwa na kusudi la shetani. Kusudi la Mungu likimpata, mapenzi ya Mungu yanatimia kwake. Mtoto wako atakuwa salama. Mapenzi ya adui yakimpata ni uharibifu. Ndio hizo kazi za ibilisi. Kusudi la wanadamu likimuongoza mtoto wako, ataishi maisha ya kunyanyasika. So unatakiwa kukataa, kukomesha na kusambaratisha kila kazi ya ibilisi kinyume na hatima ya mtoto wako. Maandiko yametuambia mara zote tunapomwinukia shetani, jambo ni moja tu, tumpinge, atatukimbia. Shetani usiyempinga, yeye ndo anakupinga wewe. Kwa hiyo kama hautampinga ibilisi kwenye maisha ya mtoto wako, ibilisi ataipinga hatima ya mtoto wako.
Kitabu cha Yakobo sura ya 7, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo 4:7, maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani ambaye haujawahi kumpinga kwenye maisha ya mtoto wako atapinga hatima ya mtoto wako. Ni jukumu lako kama mzazi kuinuka kusema tena na tena, kwa jina la Yesu ninakataa kazi za ibilisi kinyume na mtoto wangu. Kwa damu ya Yesu ninapinga kila kazi ya ibilisi kwenye hatima ya mtoto wangu. Uovu wowote wa shetani hautawahi kumpata. Mishale yote ya adui haitawahi kumpata. Unaweka mikono juu ya vichwa vyao, unakataa, unakemea, unashika miguu yao, unakataa, unasema hakuna kifungo cha adui kitawahi kufunga watoto wangu, hakuna shambulizi litawahi kuwapata. Mtu wa Mungu, usiku wako kama mzazi sio muda tu wa kulala. Pamoja na hasira ya kutafuta maisha, pamoja na uchungu ulionao wa kufanikiwa, sehemu nyingine unaotakiwa kuwekeza muda wako ni kuomba kwa ajili ya hatima ya mtoto wako. Kuomba kwa ajili ya hatima ya mtoto wako. Ombi la tatu, weka madai ili neno la unabii kuhusu mtoto wako lipate kutimia. Weka madai ili neno la unabii kuhusu maisha ya mtoto wako lipate kutimia. Kwa mujibu wa maandiko, kila mtu ana neno la unabii hapa duniani. Hakuna mtu aliyekuja empty. Mungu amemleta mtu na tamko fulani nyuma yake. Kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, maandiko yanasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake nini? Kabla mtoto wako hajawa tumboni, Mungu alishamjua. Kabla mtoto wako hajaja duniani, Mungu alishamtakasa kwa ajili ya kuwa kitu fulani. Yamkini mtoto wako ameandaliwa kuja kuwa injinia, kuja kuwa mchungaji, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuja kuwa rais, kuja kuwa kiongozi, kuja kuwa mwanamichezo mkubwa, kuja kuwa mtu fulani mkuu, lakini haitatokea mpaka umedai. Kwa hiyo kazi yako kama mzazi, wakati watoto wamelala, wanatakiwa kuinuka, unasema, Baba, katika jina la Yesu, lile neno la unabii ulilolitamka kwa habari ya maisha ya mtoto wangu ninalidai. Yale mapenzi uliyoyasema kwenye moyo wako kabla hujamuumba huyu mtoto yatimie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kile kitu kilichokusukuma ukamuumba huyu mtoto, na kipaji ulichompa, na uwezo uliompa, na neema uliompa, Baba, ninakidai. Mtu wa Mungu, hatima ya mtu haitimii hivi hivi, lazima kuweka madai. Kama utachelewa, nataka nikuhakikishie, nguvu za giza zitainuka kupinga hiyo unabii wake kuweza kutimia. Mtoto wako atachelewa sana na ata struggle mno kuja kukizaa hicho kitu kwenye maisha yake. Ni rahisi sana yeye kufanikiwa, ni rahisi sana kupata neema ya kumwezesha kama wewe mzazi utaanza kutengeneza madhabahu yenye madai kwa ajili ya hatima yake mapema. So inuka kama mzazi usiku, omba kwa ajili ya neno la unabii kwa maisha ya mtoto wako. Kataa kila maneno ya watu. Tena unaposikia watu wameanza kusema mwanao ni mjinga, mtu wa Mungu usiwahi kukubali. Nisikilize mzazi. Yamkini mwanao amefanya mtihani, wameleta ripoti amefeli, amepata sifuri ya hesabu. Mwelekeze kama mzazi ambaye unatamani mtoto wako afaulu. Lakini usiku tumia muda kukataa yeye kuitwa zero, kukataa yeye kuitwa kilaza. Kataa kila kitu, kwa sababu Mungu hakuwahi kusema kuna mtoto kilaza. Mungu hajawahi kuumba kilaza. Mungu hapendi hasara. So futa hayo matamko, sema ninaliita lile neno la Bwana, ule unabii, zile akili njema, ule ubora ambao Mungu aliwekeza kwenye hatima ya mtoto wangu, ninautaka uweze kuonekana. Ombi la nne. Ombi la nne unaotakiwa kuomba kwa ajili ya mtoto wako: kataa mifumo ya kurithi, magonjwa ya kurithi na kila uovu wa familia. Nimekwambia kwamba kila familia ina mifumo, kila familia ina tabia zake, kila familia ina mienendo yake. Hii mifumo ambayo iko kwenye ukoo, iko kwenye familia, itajitokeza kama haujaikataa. Yamkini kwenu umeshaona kuna pattern, kila mtu kazaa nje ya ndoa, kila mtu ndoa yake ilivunjika.
Kila mtu aliajiriwa akafukuzwa. Kila mtu amesoma lakini amechelewa sana kufanikiwa kwenye masomo. Kila mtu anaishi maisha ya umaskini. Hivi ndio vitu vya kukataa. Chochote ambacho kina rekodi ya kifamilia, chochote ambacho umeona kimejirudia tena na tena, unatakiwa kukataa. Andiko ni lile lile, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 inasema, nanyi mnafahamu mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Kristo. So unainuka usiku, unakataa, unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninavunja hii mifumo ya familia. Kila tabia zenye rekodi kwenye familia, kila mienendo yenye rekodi kwenye familia haitatimia kwenye maisha ya mtoto wangu. Ninakataa roho za ulevi, nakataa roho za umaskini, ninakataa mifumo ya talaka, ninakataa mifumo ya kuachika, ninakataa kuzaa nje ya ndoa, ninakataa kila namna ya kufeli walikofeli watu wangu. Kataa hivi vitu vyote. Mtu wa Mungu, kila pattern ambayo iko kwenye familia ina uhalali na ina haki ya kutokea kwenye maisha ya mtoto wako unless imepingwa. Unajua kwa nini huwa watu wanasema ni rahisi sana mtu ambaye ametokea kwenye single parent family na yeye kuanzisha single parent family? Sio kwa sababu huyu mtu hakulelewa na wazazi wawili, hapana. It is more spiritual than ambavyo watu wanaielezea. Ni kitu cha kiroho. Ile roho inamtafuta yule mtu, inakuja kujirudia. Ni rahisi sana mtu ambaye ametokea kwenye familia wazazi waliachana na yeye kuja baadaye kuachana na mtoto wake. So tengua hizi roho mapema, kataa roho za talaka, kataa mtoto wako kuishia kuwa single mother. Mtu wa Mungu, sio sawa kilio ulicholia wewe na mtoto wako aje kulia. Kataa hiyo kitu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ombi la tano, kataa roho ya kuchelewa kinyume na hatima ya mtoto wako. Milango ya hatima ya mtoto wako inaweza ikafungwa, akachelewa kwenye kila kitu, akachelewa kumaliza masomo, akachelewa kupata kazi, akachelewa kujitambua, akachelewa kukomaa kiakili, akachelewa kupata njia za uchumi, akachelewa kuoa au kuolewa, akachelewa kupata watoto, kila kitu akachelewa kwenye maisha. Unless mzazi umeinuka, umeikataa hilo. So kataa roho ya kuchelewa. Inuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema navunja na kuisambaratisha roho ya kuchelewa kwenye hatima ya maisha ya mtoto wangu. Mtoto wangu hatachelewa kufanya lolote maishani. Ninaamuru na kutangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kitu kwenye maisha yake kitakwenda kwa wakati. Atamaliza masomo kwa wakati, atapata kazi kwa wakati, ataolewa na kuoa kwa wakati, atazaa kwa wakati, atafanikiwa kwa wakati. Hakuna jambo litakalokuwa nje ya muda. Mtu wa Mungu, hili ombi sio naliomba mara moja. Actually maombi yote niliyokuambia sio unayoomba mara moja, inatakiwa kuwa frequently, na ikiwezekana angalau kwenye wiki moja, kwenye wiki mara moja unakuwa na kawaida ya kusuka maombi kwa ajili ya hatima ya watoto wako. Nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, kama unaona kuna tabia ambazo hazieleweki, zipe tu majaribio ya kufanya kama kwa mwezi, utaanza kuona tofauti. Nataka nikuhakikishie, maombi hayajawahi kudanganya, maombi hayajawahi kufeli, haswa maombi ya mzazi kwenda kwa mtoto. Unajua, kwa miaka mingi wazazi wengi wametumia mamlaka ya kuwa wazazi vibaya. Kitu pekee wazazi wanachotishia watoto, wanasema usiponisaidia nitakulaani. Sasa mtu wa Mungu, kabla hujafika kuanza kumwambia mtoto wako usiponisaidia nitakulaani, nataka wewe uanze kutengeneza mafanikio ya mtoto wako. Usuke kesho yake, uisuke hatima yake vizuri. Ombi la sita, muweke mbali mtoto wako na makundi mabaya yote ambayo adui anaweza akayatumia kama maajenti wa kuharibu hatima yake. Do you know kwamba marafiki wanaweza wakatumika kama lango la uovu? Marafiki wanaweza wakatumika kama maajenti. Ukiuliza watu wengi hizi tabia za ushoga, lesbian, ulevi, sijui mienendo mibovu, walijifunza wakiwa na marafiki. Najua mzazi unaweza ukampeleka mtoto wako shule, lakini ukawa anasoma boarding na wewe haupo. Kitakachomtenganisha kule boarding na watu wabaya, Kitakachomtenganisha mtoto wako akiwa vyuo mjini, anakutana na kila aina ya starehe, ni wewe kutengeneza haya maombi. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, maandiko yanasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Watu wa aina tatu wameelezewa: shauri la wasio haki, njia ya wakosaji na barazani pa watu wenye mzaha. Angalia mstari wa pili unachosema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Huyu mtu anayetafakari sheria ya Bwana, mstari wa tatu unasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo atafanikiwa. Haupendi mtoto wako kila analolitenda afanikiwe, apate vitu kwa majira yake na wakati wake. Sasa kama unataka, mtenganishe na hawa watu kwenye mstari wa kwanza. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninawaweka mbali, ninawafuta kabisa kwenye maisha ya wanangu, wakosaji, watu wa mzaa na watu wabaya. Mtoto wangu hatakaa kwenye makundi ya uharibifu, ninamtenganisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninaizungumzisha kesho yake. Yamkini mwanao ana miaka 5 sasa hivi. Sema, ninaizungumzisha kesho yake. Ninazungumzisha mwaka mmoja unaomfuata, miaka 2. Mtoto wangu hataangukia kwenye mikono ya watu wabaya. Hatafundishwa kuvuta sigara, hatafundishwa kuvuta bangi, hatafundishwa ulevi, hatafundishwa ushoga, hatafundishwa mapenzi ya jinsia moja, hatafundishwa uharibifu wa aina yoyote. Nakataa kila namna, nakataa kila uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ili ombi unatakiwa kuliomba tena na tena. Mtu wa Mungu, mzazi mwenye jicho, unatakiwa kuwaspot marafiki wabaya, pamoja na kwamba unamshauri mtoto wako kwamba fulani nahisi ni mtu mbaya, lakini ukiona mtoto wako hakuelewi, achana na hiyo kitu. Mshauri tu kama mzazi, usiku ingia kwenye ulimwengu wa vita. Sema, ninamfuta fulani kwa sababu ana tabia mbaya kwenye maisha ya mwanangu. Ninamuondoa kwenye maisha ya mwanangu. Ninamtenganisha na hatima ya mwanangu. Ninamuondoa kwenye njia ya maisha ya mwanangu. Mtu wa Mungu, ni kosa kubwa kama mzazi kuruhusu mtoto wako kuangukia kwenye mikono ya watu wabaya. Kwa sababu kuna hekima moja Waswahili wanapenda kuisema kwamba, nafikiri wanasema ni kwamba asala ya malezi ya mtoto huwa inavuna, wanasema mchuma janga. Yes, nimekumbuka. Mchuma janga ula na nini na wakwao. So mtoto wako unaweza ukasema amekosea mwenyewe, amekamatwa kwenye uharibifu kama mwizi, amefungwa. Nataka nikuhakikishie lile janga utakula naye. Mtoto wako amepita kwenye minendo mibaya, amepata malazi yasiyotibika, amepata ulemavu usiotibika, amepata changamoto yoyote, hilo janga utakula naye wewe. So kabla haujafika kwenye season ya kuanza kula majanga, tengeneza hii hatima yake. Ombi la saba, weka madai kwa mbingu kumpa mtoto wako watu wazuri. Weka madai mbinguni, weka madai kwa Mungu kwamba Mungu ampe mtoto wako watu wazuri wa kumzunguka. Ombi la sita, umekataa watu wabaya. Ombi la saba, unaita watu wazuri kumzunguka. Kuna watu wanaitwa wasaidizi wa hatima. Ni watu ambao Mungu atawatumia kumsaidia mtoto wako, kusimama na mtoto wako, kumtetea mtoto wako na kumsupport kwenye vile vitu vizuri anavyotakiwa kuvifanya. Fikiria mtoto wako yuko sehemu ambayo wewe haupo, anakutana na mtu ambaye anamjali kama ndugu yake, anakutana na mwalimu ambaye anaamua kuact kama mzazi, anakutana na mtu ambaye sio anatamani kutumia position yake kumharibu, ila kumlinda na kumtetea. Hautajisikia vizuri, haitakuwa jambo jema. So unatakiwa kutengeneza madai ya wasaidizi wa hatima. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 22, maandiko yanasema, maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Hawa watu walikuwa wanatumwa kila siku kwenye maisha ya Daudi ili kufanya nini? Kumsaidia. Mtoto wako anaweza akapata watu kila siku wanaokwenda kumsaidia. Kila siku anakutana na sura mpya, anakutana na mtu, anakutana na mwalimu, anakutana na rafiki, anakutana na anko ambaye kazi yake ni kumsaidia. Mahali ambako wewe macho yako hayafiki, maombi yako yanaweza kufika. Mahali ambako pesa yako haiwezi kufika, maombi yako yanaweza kufika. Mahali ambako mkoa ambao wewe mzazi hauwezi kuwepo, maombi yako yanaweza kuwepo. So tengeneza madai, tengeneza madai, tengeneza madai. Mungu, achilia watu wazuri kwa ajili ya mtoto wangu. Mpe mtoto wangu wasaidizi wa hatima. Mpe mtoto wangu watu wa kumshauri. Mpe mtoto wangu watu wa kumuonya. Mpe mtoto wangu watu wa kumtetea. Mpe mtoto wangu watu wa kumlinda. Watu wasimame kama wazazi. Mtu wa Mungu, haya maombi yanajibu kabisa. Ombi la 8. Kataa ujinga. Kataa akili za mtoto wako kufunga. Kwenye hii age ya mtoto akiwa shule, kuanzia la kwanza mpaka chuo, akili yake inatakiwa kuchaji vizuri. Na nataka nikuhakikishie kuna roho zinahusika kufunga akili za watu. Ndio maana watu wengi wakifika ile age of maturity, mtu kafika miaka 30, 30 plus, anaanza kukwambia I say, ni hata sielewi kwa nini nilikuwa nakataa shule, kwa nini nilikuwa naenda kuangalia mipira, kwa nini nilikuwa najiketisha na vikundi vya wavuta bangi naacha masomo, nasikitika kama ningepata ile nafasi tena sitaichezea. Maana yake nini? Huyu mtu akili zake zilifungwa, hakuwa kwenye tafakari nzuri wakati anayafanya hayo. So unatakiwa kukataa, unatakiwa kukataa. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13. Maandiko yanasema Bwana atakufanya kichwa wala sio mkia, utakuwa wa juu wala sio wa chini. Mtoto wako anatakiwa kuwa kichwa sio mkia, awe wa juu na sio wa chini. Lakini haipatikani hivi hivi, unatakiwa kuingia kwenye maombi. Unasema, Baba, katika jina la Yesu, kama neno lako linavyosema, mtoto wangu ni kichwa na sio mkia. Mfanye mtoto wangu awe kichwa na sio mkia. Unaweka mkono kwenye kichwa chake, unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu ninazifungua akili zako, bongo zako zitachaji, hautaleta sifuri hapa, utaelewa, utakuwa wa juu na sio wa chini. Akili zako zitachaji, utafanya maamuzi kwa usahihi, utajiongoza kwa usahihi, utasimamia vitu vinavyokufanikisha. Mtu wa Mungu, kufikia hapo mimi binafsi sina la ziada, lakini nikuombe kama utapenda kuwa kwenye grupu letu la mtandaoni, tuna fellowship group ya mtandaoni, Kingdom Community Fellowship. Mara kwa mara tunakuwa tunaomba. Hizi prayer point zote nilizozungumza hapa kule huwa nazituma sana, so unaweza ukapata time ya kupata prayer point, ukapata mwongozo wa kuomba kwa ajili ya maisha ya mtoto wako. Tumia namba ya simu ambayo unaiona kwenye hiyo thumbnail, nitumie ujumbe, niambie mtumishi wa Mungu, naomba uniunge kwenye group, takuunga. Na hata hizi prayer point ukitaka nikutumie tena, kwa sababu ziko sehemu nimeziweka, takutumia na nitakupa maelekezo ya jinsi ya kuomba. Utainua madhabahu ya maombi kwa ajili ya mtoto wako. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Mpaka kwenye session nyingine, endelea kubarikiwa.